Kubwa ya kuanzisha programu mahususi ya BBT. BBT ni kwa ajili ya vijana na CRDB tumeshirikiana nao. Sasa leo nitakapogusia mahusiano yetu haya yanalenga kuunga jitihada hizi ambazo zinafanywa makusudi na serikali yetu ambayo ina malengo makubwa kwamba tutakapofika 2030 basi kuwepo na mabadiliko chanya katika sekta ya kilimo. Mikopo yetu tumeilenga katika maeneo mbalimbali. Kwanza, mikopo ya pembejeo na viuatilifu. Pembejeo ni nyenzo za kuwasaidia wakulima walime kisasa zaidi, lakini kuangalia majanga mbalimbali kwa maana ya madawa mbalimbali. Eneo la pili ni zana za kilimo ambalo tunatoa mikopo sana kwenye upande wa zana za kilimo, matrekta, tools mbalimbali, ili waweze kutoka kwenye jembe la mkono waende kwenye kilimo cha kisasa. Eneo lingine ambalo tumeligusia ambalo tunatoa mikopo sana ni ujenzi wa maghala, na hapo ndipo sera ya post harvest management. Lazima mazao yakivunwa yaweze kutunzwa vizuri. Lakini tutatoa mikopo na kuunganisha wakulima kwenye upande wa nasema masoko, kwa kuunganisha kimasoko. Tumewekeza kwenye uwekezaji wa viwanda ili wakulima waone thamani ya mazao yao. Lazima kuwepo na viwanda vingi vya kuchakata mazao ili mnyororo wa thamani wa kilimo upate thamani na mkulima apate bei nzuri. Lakini tumewezesha vile vile kwa ajenda ya Zanzibar uchumi wa bluu, ili kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na sera za serikali zetu mbili, na upande wa Zanzibar benki imefanya vizuri sana. Lakini upande wa kilimo ni zaidi ya mazao ya kawaida, mifugo nayo ni kilimo ya kilimo, tumewezesha sana upande huo, imefanya vizuri zaidi. Sasa tunafahamu wakulima wengi wako vijijini, lakini unapowabadilisha kutoka kwenye kilimo cha kawaida lazima kuwepo na nia makusudi kuwapa elimu, elimu ya kilimo bora, elimu ya utunzaji, na ndio maana benki yetu ikawa na kampuni tanzu ya CRDB Foundation ambayo kazi yake kubwa ni kutoa elimu ya fedha, elimu upande mzuri wa sekta ya kilimo walime vizuri, lakini kushirikiana na wengine. Jambo hili ambalo tunalifanya leo, niseme tu ni muhimu sana. Wengi mlioko humu ndani mmetoka shambani, ambaye ametoka mjini yuko hapa ni wachache sana, lakini sisi kilimo ndio kimetufikisha hapa, na tumekuwa tukishirikiana na wadau wengi. Wadau ambao tumekuwa nao katika sekta ya kilimo, nitoe mfano wachache tu. Moja, TADB ni benki ya kilimo ya serikali, lakini tunashirikiana nayo sana. Tumeshirikiana na PASS kuwapa wakulima mikopo kutokana na changamoto wanazopata. AGF ni moja ya mashirika ambayo tunashirikiana nao, lakini tunashirikiana na AFDB. AFDB wote mnaifahamu, lakini vile tumeshirikiana na SIDO ili tumfikie mkulima chini sana, na hii ni muhimu sana. Lakini jambo lingine ambalo tumegundua kama CRDB ni kwamba pamoja na kuendelea kuwakopesha wakulima, wakulima wanahitaji mitaji ya muda mrefu. Na niseme tu nafarijika kwamba benki ya CRDB imekuwa katika mstari wa mbele kwa ajili ya kuendelea kuongeza wadau zaidi. Mwaka 2019 kama mnakumbuka, tuliongelea upande wa benki yetu kusailiwa katika kutoa au kuchakata miradi inayozingatia mabadiliko ya tabia nchi. Tukawa ni moja ya benki pekee kuwa accredited na GCF, na tukaamua kutafuta fedha kwa ajili ya miradi ya muda mrefu, na hii ni endelevu. Lakini pamoja na hayo, niwapongeze serikali, tumekuwa tunashirikiana nao kwenye ni jinsi gani ya kumwezesha mkulima. Mnafahamu mambo ya stakabadhi ghalani, maana unapeleka mazao kwenye ghala, unaodhesha kwa ajili ya kuwezesha kwa ajili ya kuongeza.
Our partnership will focus on key areas aimed at promoting climate-smart agricultural practices, improving land and water management, and enhancing access to innovative financing mechanisms. By developing financial products and services tailored to specific needs of smallholders farmers, we can build a resilient and inclusive Agriculture economy. We recognize that financial inclusion is a cornerstone of agricultural transformation, equipping farmers with necessary tools, knowledge, and capacity for climate adaptation will safeguard their livelihoods while ensuring food security and environmental sustainability. Managing Director, ladies and gentlemen, this partnership aligns with the FAO Strategic Framework 2022-2031, which seeks to support the 2030 Agenda through the transformation to more efficient, inclusive, resilient, and sustainable agri-food system for better production, better nutrition, better environment, and a better life for all, leaving no one behind. FAO has long-standing partnership with the government of the United Republic of Tanzania to support the agriculture sector. We are called into this action by our mandate to support the member state. We acknowledge the private sector's pivotal role in driving innovation, trade, finance, and investment. Through collaborations with private sector partners like the CRDB Bank, we can influence food systems transformation on larger scale, unlocking new opportunities for inclusive economic growth, responsible supply chains, and enhanced resilience for small-scale producers, workers, and consumers.